Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli imedhamiria kwa dhati kutatua changamoto zinazowakabili wananchi ikiwemo kuboresha huduma za afya. Sera, mikakati, miongozo na mipango iliyopo inalenga kusogeza huduma za afya karibu na jamii, ikiwemo mpango wa maendeleo ya afya msingi ni mojawapo ya viashiria vya kutolea huduma bora za afya. Ofisi ya Rais TAMISEMI yenye jukumu la kuzisimamia tawala za mikoa na serikali za mitaa katika kutafsiri na kutekeleza sera, miongozo na mipango mbalimbali, ilidhamiria kwa dhati kusimamia maboresho ya huduma za afya ngazi ya msingi kwa kufanya mchanganuo na mahitaji na kuandaa mpango wa maboresho kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, Utawala Bora, Wizara ya Fedha na Mipango na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Utoaji huduma wa afya uliokuwa hafifu ulilazimisha wananchi wengi kufuata huduma mbali, huku wakitembea umbali mrefu, jambo ambalo lilisababisha baadhi ya wagonjwa kuamua kubaki nyumbani na kuamua kwenda hospitali za wilaya, mkoa, hata taifa kutafuta huduma kwa gharama kubwa.
Mwanzo kwanza watu walikuwa wanapata shida, mtu akija labda kwa wasiwasi wa mama kujifungua, ukiuma uchungu, kama ndo imeshindikana upelekwe Vijibweni au mpelekwa mbele huko.
Kwa kweli hospitali hii inatusaidia. Nikisema inatusaidia vipi? Mambo operation, ukija unafanya operation, uko na malaria hata saa 4 usiku unakuja.
Wahuduma sasa hivi wengi wanakushughulikia, huduma zinaenda fasta fasta.
Wanasema Mungu si Athumani. Kadri siku zilivyokuja na hasa katika hii miaka 5 hii ya nyuma sasa hivi, kwa kweli huduma zetu zimeboreka, zimeboreka na zimeboreka kama mnavyoona.
Tunamshukuru sana Rais Magufuli kwa utendaji kazi wake, kwa kutuwekea vituo vyetu hivi vya mama na watoto. Ni vizuri, ameboresha sekta ya afya, ameboresha wahudumu wa afya ni wa kutosha. Tunashukuru sana, tunashukuru sana, tumejifungua salama. Tunawashukuru wahudumu wa afya wa kituo hiki, kiukweli wanafanya kazi kama ilani ya rais wetu Magufuli inavyosema, hapa kazi tu.
Mafanikio ya miaka 5 katika sekta ya afya yamewezesha kuonesha taswira mpya katika huduma za afya msingi kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kujenga na kuimarisha miundombinu ya kutolea huduma za afya. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Suleiman Jafo anabainisha.
Tukizungumza kwa upande wa sekta ya afya, unaona ndani ya miaka hii mitano Mheshimiwa Rais amefanya uwekezaji mkubwa, tena ni uwekezaji wa mfano. Na sisi tuna kila sababu ya kujivunia katika serikali ya awamu ya tano kwanza, kwa sababu mimi na dadangu Ummy Mwalimu kama tukiwa kama mapacha, mwenzangu akisimamia swala la sera, miongozo na kusimamia afya katika hospitali zetu hizi za kanda, hospitali za rufaa na hospitali ya taifa, na sisi tukisimamia katika eneo la chini, tunaona kwamba tumepata mafanikio makubwa sana ya kujivunia. Ukienda katika upande hasa wa miundombinu, tulikuwa na changamoto kubwa sana kwa siku za nyuma. Hali yetu ilikuwa ni mbaya sana katika upande wa miundombinu. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais ametuwezesha kwa kiwango kikubwa. Katika serikali ya awamu ya tano tumefanya mafanikio makubwa sana chini ya uongozi wake. Unaona tumepata mafanikio ya ujenzi wa vituo vya afya ambavyo vilivyoboreshwa zaidi, ambalo hii mama aliyopata uzazi pingamizi anaweza akapata huduma vizuri katika huduma ya upasuaji. Zaidi ya vituo 487 tumevikamilisha. Hiyo ukiachia vituo vingine ambavyo sasa hivi viko site vinaendelea kutengenezwa. Haya ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo upande wa miundombinu uboreshaji umekuwa mkubwa. Hili ukiachia zile sasa kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya kupitia kwa dadangu Umu kwa hospitali za kanda, hospitali za rufaa za mikoa, unaona kama kwa mfano juzi nimetoka kule Njombe, ukienda kule Simiyu, unaona kila mahali unakopita kazi kubwa inafanyika. Kwa hiyo tumepata mafanikio makubwa. Lakini
Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa imekusudia kuimarisha na kusogeza huduma za afya karibu na wananchi.
Na kuendelea kuimarisha ujenzi wa miundombinu ili kuwafikia wananchi wengi na huduma bora rafiki katika maeneo yao. Huduma bora za afya ya msingi katika jamii tofauti nchini Tanzania zimetekelezwaje? Naibu Katibu Mkuu anayeshughulikia Ofisi ya Rais TAMISEMI anafafanua.
Kwa hiyo taifa hili liweje, ndani yake pia ni masuala ya afya, na afya hii pia ni masuala ya afya ya msingi kama nilivyosema kule waliko wananchi. Ukitoka kwenye huu mpango wa maendeleo wa taifa unaotupeleka kwenye dira hiyo ya mwaka 2020-2025, sasa ndio tunakutana na kama nilivyosema sera ya afya ya mwaka 2007, tunakutana na mpango wa mama wa mwaka 2007-17, tunakutana na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020, tunakutana na mpango mkakati wa sekta ya afya wa 4. Ukiviunganisha vyote hivi vinaongea lugha moja. Lugha gani? Kila kijiji kiwe na zahanati, kila kata iwe na kituo cha afya, kila halmashauri iwe na hospitali. 2015 kuelekea 2020 tunakuta kwamba zahanati zilikuwa asilimia 36, zilikuwepo 4554 katika vijiji 12545. Hii inakuwa ni asilimia 36. Tunapofikia 2020 zahanati zinakuwa zimeongezeka mpya 1198. Hivyo ukiangalia pale kwa haraka haraka unakwenda mpaka asilimia 46. Ili ni ongezeko kubwa sana na bado kazi inaendelea. Unapoenda kwenye vituo vya afya, wakati tunaanza utekelezaji huu mwaka 2015, vituo vya afya vinakuwa 535 katika kata 4420, sawa na wastani wa asilimia 12. Unapofunga mwaka huu 2020 vimejengwa vituo vingine 487. Ukiikweti hapo ukalinganisha, unaona kwamba umeongezeka kutoka 12 mara mbili umefika asilimia 23. Unapoenda kwenye hospitali, unapoanza mwaka 2015 tulikuwa na hospitali 77 ambazo zilikuwa zinamilikiwa na serikali, zinatoa huduma kwa wananchi. Lakini hapo halmashauri zilikuwa 184. Ukiangalia kwa haraka kihesabu unaona ni asilimia 41.8. Lakini sasa zinajengwa 99 mpya, na hii inakupeleka kwenye kuongezeka kwa asilimia kiasi kwamba sasa hivi tumebaki kama na halmashauri 23 24 hivi ambazo tayari na zenyewe zimeshaanza kupangiwa mipango ili ziweze kujengewa hospitali zake. Tumalize hesabu yote ya kutimiza uelekeo wa kwenye mkakati wa maendeleo ya taifa, mpango wa maendeleo ya taifa kufikia dira ya 2025.
Mafanikio haya kwa miaka mitano ni matokeo ya ufanisi uliofanyika na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kufanya kazi kwa weledi na tija ili kuhakikisha makusudi ya msingi ya miradi hiyo inatekelezwa kwa ufanisi na kwa wakati.
Katika kipindi hiki tumefanya kazi as teamwork, kwa sababu TAMISEMI nani, Wizara ya Afya ikiwa yeye ndio anaotoa sera na kuzisimamia, na sisi ni watekelezaji wa sera, na hasa katika utoaji wa huduma ya afya ya msingi. Kipindi hichi ushirikiano wetu umekuwa mkubwa, tumepata mafanikio makubwa sana katika upande wa resource mobilization, upatikanaji wa fedha. Wizara ya Afya wakati mwingine watafuta fedha zinaelekezwa kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya. Sisi kazi yetu ni utekelezaji. Kwa hiyo unajikuta kwamba ndani ya miaka mitano kwa kweli tuna kila sababu ya kujivunia. Sisi kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, kwa sasa tuna kila sababu kusema kwamba ndani ya miaka mitano Rais Dr. John Pombe Magufuli ana sababu ya kutoka kwa Watanzania kuwaeleza kwamba aliwaahidi hichi na hichi amekitenda.
Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa ina jukumu la kusimamia tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kwenye utekelezaji wa sera, miongozo na mipango ya mikakati inayotolewa na serikali na wizara za kisekta, upande wa sekta ya afya pamoja na mipango mingine. Uratibu na usimamizi wa utoaji huduma za afya msingi kwa wananchi katika mamlaka za serikali za mitaa ni nguzo muhimu katika kuchochea kuimarisha uchumi wa kati. Zoezi la uboreshaji wa miundombinu na vifaa tiba kwa kipindi cha miaka mitano umekuwa msaada mkubwa katika jamii tofauti nchini Tanzania kwa watoa huduma na wananchi wenyewe.
Tayari tushaanzisha huduma ambazo ni za kisasa za upasuaji. Kwa hiyo pia zimetolewa kiasi cha shilingi bilioni 68 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa ambavyo vimepelekwa kwenye vituo vya afya kwa ajili ya vyumba vya upasuaji, kwa ajili ya x-ray. Zilikuwa zitolewi x-ray kwenye vituo vya afya, ultrasounds Zimenunuliwa na kupelekwa kwenye hivi vituo vyetu vya kutolea huduma. Kwa hiyo uwekezaji katika eneo hili ni mkubwa sana kwa maana ya rasilimali watu, vifaa na vifaa tiba pamoja na majengo. Lakini ukiachia hilo ni kwamba pia tumeweza kujenga nyumba za watumishi zipatazo 880 ndani ya kipindi hiki hiki. Sasa hii inarahisisha maisha ya madaktari na watoa huduma wengine waliopo katika maeneo mbalimbali nchini.
Utekelezwaji wa miradi hii ya wadau wa maendeleo imehakikisha inatoa nguzo muhimu kwa wananchi kushiriki huduma muhimu za kiafya katika jamii yao baada ya vituo vya afya kuongezeka, kama anavyobainisha mratibu wa ukarabati wa ujenzi miundombinu kwenye vituo vya kutolea huduma za afya msingi.
Nikija kuangalia upande wa mafanikio, naweza nikasema kwanza wananchi wanamiliki ile miradi, wanaiona ni ya kwao, tofauti na huku mwanzoni. Kwa hiyo wanaisimamia wenyewe, wanasaidia kwenye kuitekeleza. Pili, tumeweza kupunguza gharama, tumepunguza mara mbili ya gharama ambayo ilikuwa hapo awali tunatumia kwenye kutekeleza. Kingine ni tunatekeleza hii miradi sasa hivi inatekelezwa kwa muda mfupi, kipindi kifupi, tofauti na zamani kuta mradi unachukua hata miaka mitatu minne na bado unakuwa unaacha maboma.
Suala la usimamizi wa mapato katika kituo cha kutolea huduma za afya ni la kuzingatia sana, kwani ubadhirifu wa mali za umma inaweza kuwa chanzo cha ukosefu wa huduma bora za afya msingi.
Kwa hiyo kuna mfumo umeanzishwa unaitwa GoTHOMIS. Huu mfumo umeshawekezwa sasa hizi kwenye vituo takribani vya kutolea huduma 600 nchi nzima, na kwa kweli tumeshuhudia ongezeko la mapato kubwa. Kwa mfano, kuna kituo chetu cha afya cha Buzuruga kiko katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza. Pale walikuwa wanakusanya shilingi 400,000 mpaka 500,000 kwa mwezi, lakini sasa hizi tunaongelea milioni 20 mpaka 30. Sasa hayo ni mafanikio makubwa na huduma unaona moja kwa moja, maana kulikuwa na upotevu mkubwa wa fedha bila. Kwa hiyo hivi sasa tunahakikisha kwamba vituo vyetu vyote vya kutolea huduma za afya nchini vinafungiwa mfumo wa GoTHOMIS.
Ofisi ya Rais TAMISEMI imeratibu uanzishwaji wa mfumo wa mshitiri katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara, ambao umeviwezesha vituo kupata mahitaji na vifaa tiba, dawa na vitendanishi kutoka kwa wauzaji binafsi walioteuliwa katika mkoa husika pindi mahitaji yanapokosekana katika bohari kuu ya dawa MSD, lengo likiwa ni kuhakikisha dawa na vifaa tiba vinapatikana wakati wote katika vituo vya kutolea huduma za afya.